Mtazamaji, hii ni Pazia TV. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa kwenye ICON 2024. Tuliagana ICON 2023 na hapa niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Esther Nyanda ambaye yeye amekuwa ni mwimbaji mzuri, tumemwona akiwa akihudumia hapa katika ICON ama eventi hizi ambazo zinakuwa zinaendelea hapa katika kanisa hili la New Vine Church. Ningependa tuweze kuongea mawili matatu. Esther Nyanda, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Wewe umekuwa ukipata nafasi ya kuweza kuhudumu kupitia uimbaji katika ibada hizi ambazo zinakuwa zinaendelea. Ningependa kujua ni mabadiliko yapi ambayo wewe unayaona kwa vijana kupitia ujumbe wako wa nyimbo za Injili ambao unakuwa unatuwasilishia pale mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya hizi event za ICON kwa sababu kipekee sana tunahudumia kundi kubwa la vijana kwa njia ya nyimbo. Kuna wachungaji wanahubiri, lakini kwa njia ya nyimbo nimeona vile ambavyo tunaenenda na tunawagusa kwa staili yao hiyo hiyo. Watu wanapata kutoa ile notion au ule uamini kwamba kwa Yesu kuna mambo ya kawaida kawaida. Kwa hiyo tunawagusa kupitia uhitaji wao huo huo na aina yao ya mziki wanaopenda hiyo hiyo, na nimeona vijana wengi wanampa Yesu maisha. ICON zote kuanzia 2021, 2022, 2023 mpaka mwaka huu. Tuna watu wengi sana ambao ni matunda ya ICON waliokoka. Mwingine tu alipenda tunavyoimba akaona anaweza akakaa katika hili kanisa au akakaa katika jamii ya watu waliokoka. So impact kubwa ninayoifurahia ni maisha ya watu kubadilika.
Okay, sasa katika impact hapo hapo kwa upande wako wewe ICON ni vitu gani ambavyo inakuongezea katika huduma yako wewe ya uimbaji?
No, sure, kwa sababu huduma bila waitikiaji wa huduma inakuwa si kitu, kwa sababu unaweza ukawa na kitu lakini wapokeaji hawapo. So kila ICON tunaongeza namba mpya ya wapokeaji wa huduma yetu. Watu ambao walikuwa hawamfahamu Esther Nyanda na huduma kwa ujumla wanapata kujua, kwa sababu tunaamini wanakuja wanafunzi wapya kila mwaka na wanatokea mahali mbalimbali, huenda ambapo walikuwa hawanifahamu au hawafahamu huduma. Kwa hiyo tunaongeza watu wanasema waitikiaji, kwa lugha nyingine tungesema fan base, lakini wapokeaji wa huduma wanaongezeka kila itwapo leo.
Yeah. Okay, wow. Basi Mungu akubariki.